Mpendwa Padri kiongozi wa parokia hii ya Mtakatifu Gregori Mkuu hapa Newland, Padre Anton Amani, mpendwa sana kijana wetu Padre Gracias Almasi, padre anayefanya kazi Uingereza na ambaye yuko hapa kwa muda mrefu pamoja na sisi, mpendwa Padre Gasto, katibu na MC wa askofu, wapendwa watawa, wapendwa watumishi wa misa, wapendwa kamati tendaji ya parokia, wapendwa wanakwaya wa Masai, niwaacha hapa mkiwa vijana wa kawaida wa Newland, kumbe mlikuwa Masai, hongereni. Wapendwa mashirika ya kitume na vyama vya kitume, wapendwa wazazi UWAKA na WAWATA, wapendwa vijana wetu wa Moshi Online TV na wengine wote wenye mapenzi mema tunaosali pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sinodi Jimbo Katoliki Moshi.
Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya.
Katika Kristo sikilize na tufanye yote upya.
Sinodi Jimbo Katoliki Moshi.
Asanteni sana wapendwa, leo tunaadhimisha sikukuu ya ubatizo wa Bwana, na leo pia kwa kadiri ya taratibu za Mama Kanisa, kwa kadiri ya taratibu za kalenda ya liturujia, leo jioni tutafunga kipindi cha Christmas. Kumbe nyinyi mna bahati sana kwamba tunasali pamoja leo. Waimbaji, muimbe kwa hasira takatifu nyimbo zote za Krismasi, maana kuanzia kesho hamwezi tena kuimba. Kipindi ni kifupi sana hivi, kwa hiyo mtumie muda huu muimbe vizuri, lakini msilete fujo. Imbeni zote, muimbe vizuri. Kwa hiyo tunafunga hicho kipindi. Sasa ingekuwa ni vizuri kabla hatujasema neno kuhusu tafakari ya leo, tutakiane kwanza heri ya Krismasi jamani. Hongereni sana kwa ile Krismasi ya mwaka jana. Mwenyezi Mungu alituvusha vizuri kama alivyokuwa anaimba waimbaji. Ingepaswa waimbaji kusema, wanakwaya mseme kwanza tunashukuru tulivushwa vizuri na tangu tuingie hatujapata ajali. Sasa ungevushwa, ungeingiaje kwenye kundi la watu ambao hawajapata ajali? Ungekuta mambo yamekwisha. Kumbe kwa kweli ni lazima tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuvushwa na tukaingia mwaka mpya wa Bwana, nyakati mpya za Mungu Mwenyezi 2024. Hongereni sana kwa mwaka mpya. Kwa hiyo basi ni vizuri Baba Paroko, kama tunavyosema mahali pengi, mwaka mpya 2025, mambo mapya. Mwaka mpya, mambo Mambo Katika kila kitu, katika kila Mambo yako mengi.
mapya. mapya. kitu.
Hicho kitu wewe mwenyewe utakifahamu nini? Kama upokei komunyo, kama upokei Ekaristi, kama upokei sakramenti ya kitubio, kama wewe ni suria, kama wewe ni mwizi, kama wewe ni mchawi, kama wewe ni mshirikina, kama wewe. Kwa hiyo si kila mtu ananifahamu.
Ndio.
Kwa hiyo tunasema hivi, kwa vile Bwana Yesu ameturuhusu tukaingia kwenye zawadi mpya inayong'aa kabisa, inayong'aa, ni ya kihistoria, ni ya pekee, haijawahi kuwepo na haitarudia. 2024, mwaka mpya, mambo
mapya.
Hilo kwa kweli tufanye kazi. Mnajua mapadi, nimeona kuna shida. Watu wanachukulia vitu for granted, wanasema ni mambo ya kawaida tu. Mwaka anasema si kitu cha pekee, mwaka mpya. Sio ndivyo yalivyo, huwa tunaambiwa sasa mwaka ule umepita tunaingia mwingine. Yaani sio mambo ya kawaida. Ni lazima tuipokee kama zawadi ambayo inatupa tafakari ya kina sana. Mjue kwamba ni nyakati mpya za Mungu. Yaani alikuwa hajafunua 2025. Ni nyakati mpya za Mungu Mwenyezi.
Tunaishi kwenye nyakati mpya. Kwa sasa baba askofu, mbona wakati ule tulikuwa 24, alafu mara moja tukaona tumefikia 25, alafu nikaangalia nyuso za watu ni zile zile. Sasa yani hapo hakuna kitu. Yaani ukitaka nyuso za watu ziwe nini? Ziwe mawe ili uweze kuona kwamba sasa mambo yameshabadilika. Nyuso za watu zimebakia zile zile na lugha ni ile ile, lakini ni nyakati mpya za Mungu Mwenyezi. Sisi tuna bahati sana tumeingiamo. Sisi tuna bahati sana. Sisi ni wanani mpaka tuingie huko kwenye hizo nyakati mpya ambazo hazijawahi kuwepo tangu ulimwengu uanze. Ni sasa amezifunua, amefunua sasa. 2025 ni ufunuo wa Mungu. Na nafahamu maana ya ufunuo, eh? Yaani ni ufunuo wa Mungu. Lazima tuupokee kwa heshima, tuupokee kwa shukrani, lakini kwa maazimio. Mwaka mpya mambo mapya. Hiyo imekwisha hiyo. Nenda kwenye nyingine, tuende kwenye sherehe leo. Sasa ndugu zangu, leo tunaadhimisha ubatizo wa Bwana. Ubatizo huu yani umeleta shida kubwa. Wale mnaosali kwenye sala za asubuhi, kuna antifona moja ambayo inapiga kelele. Nasema ubatizo haukuwa kitu cha kawaida. Nasema askari anambatiza mfalme. Unaona hii? Askari kametoka hapo kanabatiza nini? Anabatiza mfalme. Anasema mtumwa anambatiza bwana wake. Mtumwa kala ambacho kanaosha viatu na kumvisha soksi, yaani bwana wake. Leo kamefanya nini? Kanambatiza bwana wake. Nasema Yohani anambatiza Mwokozi. Yohani anabatiza Mwokozi. Yohani ambaye alikuwa anasema yeye ni sauti ya mtu aliye nyikani. Leo anabatiza nani? Mwokozi huyu ni nani? Ni Emanueli, Mungu pamoja nasi, huyu ambaye tumemwona sana katika kipindi hiki cha Krismasi. Na sasa mkumbuke ni yule ambaye tumeambiwa ile Krismasi ya usiku tumepewa mtoto mwanamume. Sikiliza, tumepewa mtoto nani? Mwanamume. Nani? Nimejaa. Tumepewa mtoto mwanamume na jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na Mfalme wa amani. Kwa hiyo ndio huyo, yani mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Leo Yohani anamwagia maji. Kwa hiyo ndugu zangu, ubatizo umeleta shida. Umeleta shida, watu wanajiuliza ni nini hii? Kwa nini tu iwe hivyo? Yaani askari tangu lini ambatize mfalme? Mtumwa tangu lini ambatize bwana wake? Yohani kwa nini ambatize Mwokozi? Kwa nini ambatize Emanueli? Kwa nini ambatize yule ambaye tumetangaziwa kwamba ni Mungu mwenye nguvu? Kwa nini tu? Kama ni Mungu mwenye nguvu tena kwa nini tu? Yaani yeye asimwagilie maji Yohani? Yohani ndiye anayembatiza. Sasa hapo tunaona mambo ya ajabu. Mungu ni wa ajabu, mambo yake ni ajabu hata kama tuyafahamu. Mambo yake ni ajabu. Mtakumbuka huyu ni ile nafsi ya pili ya Mungu. Mungu tangu milele. Lakini kwa mpango wa Mungu ikafikia mahali akapenda atue mwili, achukue mwili katika nafsi ya Mama Bikira Maria, azaliwe kama mwanadamu ili aweze kutugangia umungu. Sasa huyu Mungu ni kwa nini abatizwe tu na binadamu? Kamtumishi Yohana Mbatizaji kamezaliwa, kalikuwa kanaishi huko nyikani, kanakula, alikuwa anakula nzige pamoja na asali. Kweli huyu ndiye anayembatiza mfalme, anabatiza Mungu. Ni kwa nini sasa? Ndugu zangu, mambo ya Mungu hayana majibu, yanatushangaza hata sisi. Kwenye sala za asubuhi leo, yani yule mzaburi analia, anasema kwa nini tu zile sala zile za antifona, kuna moja inalia inasema kwa nini tu askari ambatize mfalme na mtumwa ambatize bwana wake, na Yohani ambaye tunamfahamu ni nani ambatize Mwokozi, ambatize Emanueli, Mungu pamoja nasi. Ni mipango ya Mungu, ni mipango ya Mungu. Mungu wetu ni wa ajabu, hatutaka tumuelewe. Alipenda iwe hivyo, alipenda iwe hivyo. Mtakumbuka kwenye maandiko matakatifu kuna mahali ambapo Yesu alikuwa anakataa. Nafikiri ni katika Injili ya Mtakatifu Mathayo, Yesu alikuwa Yohana alikuwa anakataa, anamwambia mimi siwezi kukubatiza Bwana, wewe ni Mungu. Anamwambia jibatize tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amependa iwe hivyo. Timiza, fanya hivyo ili mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatimizwe. Kwa hiyo akamwambia Yohane, batize tu, ni Mungu ametaka yawe hivyo. Mungu ametaka yawe hivyo. Kama Mungu ameshataka yawe hivyo, Mungu si Mungu, basi wewe unamwagilia maji, what's your problem? Akamwagilia maji. Sasa anasema kwenye sala za leo pia, wale mnaosali sala za kanisa, yale alipoingia kule kwenye maji ya mto Yordani, maji yakaruka, yakaruka, maji ya mto Yordani yakaruka yote yote. Kwa sababu gani? Mungu. Yaani pale sasa kuna kitu kinachoitwa, tuko kwenye nature and divine. Yaani tuko kwenye ulimwengu wa maumbile na ulimwengu wa umilele. Sasa umilele, Mungu wa umilele wa Mungu. Kwa hiyo Mungu amekuja akateremsha miguu katika ulimwengu la huku la dhambi dhambi huko maji, maji yakaruka, yameguswa na mbingu, yameguswa na utakatifu, yameguswa na umilele, yakaruka. Sio kama mnaelewa kinachoendelea hapo. Maji yanaruka. Yaani alipoingia tu kule majini. Kwa nini yaruke? Sawa, yameguswa na umilele, yameguswa na Mungu ambaye tabia yake sio ya maumbile, sio wa huku. Kwa hiyo yale maji yanashangaa, jambo hili limetoka wapi? Maji yameruka. Lakini hapo hapo yakatakaswa. Kwa sababu gani? Mungu ameingia. Mungu ameingia. Mmeshafahamu ni kwa nini maji ni matamu hivi pia. Na mtu anayekunywa maji anasema glasi ya kwanza, anasema oh Jesus, afadhali tumshukuru Mungu jamani aliyeweka maji. Yaani wewe useme kwanza useme tumshukuru Mungu aliyeniumba. Wewe unaanza kusema tumshukuru Mungu aliyeumba maji. Sasa kama hakukuumba wewe ungepata wapi maji? Yaani mara nyingine hatumshukuru. Kila asubuhi tunapoamka ungepaswa kumshukuru Mungu na kushukuru jinsi ulivyoniumba kwa namna ya ajabu. Sasa hata unajiangalia kwenye kioo, yaani ni mwili nimekaa kwa namna ya ajabu. Yaani masikio, macho, miguu, nini na nini. Yaani unashangaa ni kitu gani hiki? Huyo ni Mungu. Umshangae Mungu jinsi alivyokuumba. Lakini kwa nini usimshangae Mungu alivyokuumba kwa namna ya ajabu? Yaani wewe unashangaa maji. Jamani, tumshukuru Mungu aliyeumba maji. Na mambo mengine alivyokuumba kwa namna ya ajabu. Hebu jiangalie unapovaa nguo jinsi ulivyo wa ajabu. Hebu jiangalie kama tungekuwa tunavaa nguo, tunatembea barabarani hivi huku, tungeonekanaje? Lakini mnacheka. Unajua, yani hatufanyi tafakari. Sisi tunajifanya tu kwamba tumeshazoea bwana, that is life. Lakini life kwa vipi? Sasa ni kwa nini tunamshukuru Mungu wakati mwingine tunapokunywa maji? Yaani unajisikia yameleta ahueni ya hali ya juu kabisa ndani ya moyo. Yaani mwili wote unakuwa na faraja, unasema naomba glasi nyingine, unajaza, oh, asante Mungu, leta ya tatu. Oh, sasa kwa sababu si ana umungu. Ya umungu ilianzia wapi? Kule Yordani, yaliporuka yakaguswa na nini? Yaliguswa na umilele, yaliguswa na umungu. Msicheze na Mungu. Aliguswa na Mungu. Mungu alipokuwa anatokea tu kuja kuongea na Musa, mnakumbuka ngurumo zilivyokuwa zinatoka? Yaani moto unawaka. Moto unawaka kwa nini? Wala sio Mungu anawasha moto, ni Mungu tu anatokea. Yaani huko miamba inapasuka, yaani kunakuwa kuna mwanga wa ajabu, watu wanakimbia. Mungu ni wa ajabu. Wengine wanasema mwacheni Mungu aitwe Mungu. Wengine wanasema we Mungu sio mwenzako. We Mungu sio mwenzako. Imeandikwa hivyo. Nimeshaona kwenye mabaiskeli. Yaani anashangaa bila shaka huyo mtu wa baiskeli Mungu amemtendea maajabu, ameshindwa namna ya kueleza, ameandika we Mungu sio wa kawaida. Haya, Mungu tunaendelea kumwombea. Sasa ndugu zangu, yale maji, na hapa ndipo tunapoanza kuona Mungu alikuwa na sababu zake Yesu abatizwe. Maana Yesu kama hakubatizwa, mambo matatu hayangetokea. La kwanza, yale maji yaliruka, yamekutana na umungu.
Lakini yanapokutana hivyo na umungu, yanapewa umungu. Kwenye maji kuna nguvu ya ajabu. Ndio maana wanasema, watu wengine wanasema water is life, maji ni maisha, na ni kweli. Weka tu siku moja umekosa maji, uangalie unavyokuwa kuwa wiki mbili, wiki, alafu siku tatu umekosa maji kule nyumbani kabisa, mambo yanavyokuwa. Mambo mengine huwa hatuyaoni, alafu tumshukuru Mungu. Kumbe maji yale kwanza yaliinuliwa katika ile hali yake ya maumbile, yakapewa umungu, yakaambukiziwa umungu. Ndio maana maji ni matamu hivi. Ndio maana maji yanaleta faraja ya pekee katika maisha. Ni miongoni mwa vitu muhimu sana katika maisha yetu huku duniani. Kwa vingine hatungeweza kuishi bila maji, hatungeweza. Yale maji yaliambukiziwa zawadi ya pekee ya kuleta faraja, ya kuleta furaha, ya kuleta satisfaction. Satisfaction ni utoshelevu. Utoshelevu, yani unajisikia uko nyumbani. Yale maji. Yale maji. Kwa sababu gani? Mungu nani aliteremka kule kwenye maji? Jamani, mbona hamfuati mahubiri? Nani aliteremka kwenye mahubiri? Nani aliteremka kule kwenye maji? Nani Mungu nani? Alikuwa anaitwa Mungu nani huyo? Nani? Semeni Yesu. Sisi tumemzoea Yesu. Ninyi msiende kwenye mambo ambayo yatawapa shida. Nyinyi semeni yale marahisi. Nani aliteremka kule maji? Yesu. Alipoteremka, kumbe Yesu ni Mungu. Mungu wa milele, ni wa ulimwengu mwingine, ni wa ulimwengu wa roho, ulimwengu wa milele. Sasa alipoingia pale, yale maji yanashtuka, maana hajawahi kukutana na umungu, hajawahi kukutana na umilele, lakini yakabarikiwa, yakabaki na ile zawadi ile ambayo yaliambukiziwa. Ndio maana maji ni mazuri hivyo, ndio maana maji yanatupa faraja hivyo. Ya pili, Yesu alipobatizwa, hapa kuna kitu kizito baba paroko. Na ni vizuri ni mapadri mnapohubiri, ingieni kwenye undani wa maneno, ingieni. Yaani hapa kunakuja swala la utakaso. Yaani yale maji yametakaswa na Yesu, ingawa hana dhambi yoyote, Mungu alipenda abatizwe ili aonyeshe association. Naona ilikaje na baba paroko, yani tunaonyesha association, yani kwamba tunapendana, nampenda, ni association. Yani kuonyesha kwamba Yesu amepenya katika maisha yetu, ni mwenzetu. Association kwa Kiswahili tungesemaje? Yaani ile association, yani hatukutengana, tuko pamoja, tunaenda pamoja, tunajitunza. Yaani hatujaachwa. Yale maji yameshaambukiziwa na sasa Yesu anatakaswa na yale maji yameleta utakaso, na sasa akasema na watu wengine wabatizwe. Aha, kama Yesu amebatizwa kwa yale maji akapata utakaso, yeye hakupata utakaso, alikuwa ametakaswa, lakini yale maji yamepata utakaso, ndio maana yanatumika kubatiza. Maji ndio yanatumika kubatiza na sio maziwa. Sasa yale maji yanaleta, kwanza Yesu alionyesha kwamba mimi ninataka nifanane na watu wengine, pamoja na kwamba sina dhambi, lakini najua kwamba watu watabatizwa na mimi nibatizwe ili wapate mahali pa kuanzia, waseme na Yesu alibatizwa. Yesu kama alibatizwa hakuwa na dhambi, sisi tubatizwe na haya maji yanatutakasa, maana kuna umungu. Nimeshamimina umungu kule. Sasa sijui kama tuko pamoja. Ehe. Alipoteremka kule kwenye maji akapenda abatizwe kama watu wengine watakavyobatizwa. Alitaka kuonyesha kuunganika na watu, kuunganika na jamii, kuwa kitu kimoja. Tusije tukaseme kwamba kwani tunabatizwa. Yesu alibatizwa, hakuwa na dhambi. Lengo pale tu ni kuonyesha kweli mimi nimekuja na ninaingia kwenye kila kitu ambacho ni cha wokovu. Nyinyi jinsi Mungu alivyopenda, alama zote za wokovu mimi nitaanza kuzipitia. Akabatizwa. Akabatiza, hiyo hakutakaswa, alikuwa na ni Mungu tangu milele, lakini tunatakaswa na yale maji kwa sababu yale maji ni sakramenti, ni sakramenti, maana ameteremka kule, yana umungu, ndio maana ni matamu. Lakini zaidi ya hapo, kwetu sisi tunapomwagiliwa yanaondoa, ni alama ya utakaso, yanaondoa dhambi, Amebatizwa. Lakini ni vizuri mfahamu mafundisho halisi. Yesu hakuwa na dhambi. Yesu anabatizwa tu kwa sababu ya upendo wake wa ajabu, ya kuwa moja, ya kufanana na jamii, ya kufanana na wanadamu, kwa sababu yeye amepelekwa ili akawaganjie wanadamu umungu, akawashirikishe umungu kwa namna mbalimbali. Sasa anaanzia hapo, ingawaje yeye hana dhambi, lakini sisi tunaokuja kupata ule ubatizo tuna dhambi, tunatakaswa na yale maji aliyotakasa. Ipo teremka huko. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Yesu sio mwenzetu kwa kuteremka tu, yani watu wanahangaika. Watu wanahangaika, yani wanasema ni kwa nini sasa? Yani kwa nini mtumwa anambatiza bwana wake? Ni kwa nini sasa? Yani na mtu tu amekaskari anambatiza bwana wake, mtumwa anambatiza mfalme, ni kwa nini sasa? Lakini Mungu alikuwa na sababu zake. Unyenyekevu hapa tufundishe pia unyenyekevu, tuwe wanyenyekevu kwa Mungu na kwa kanisa na kwa wakubwa wetu, sio kuuliza tu kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini. Hakuna hiyo, hakuna kuwa mnyenyekevu ili maisha yaende. Mambo mengine ukianza kusema kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, yaani utakosa nyama huko nyumbani, utakosa pilipili. Wewe fanya, yaani mambo kidogo tu unafanya, unakuwa mnyenyekevu hapo. Yaani bwana wako anakuambia naomba unifunge, funga viatu, funga viatu vyangu, mimi siwezi kuinama, funga viatu. Wewe inama, funga kamba mara moja ili aone mke wangu ni mtii, ili jioni alete nyama na kesho akiwa kule Dar es Salaam nakupelekea fedha. Oh, mimi nimekuwa mtumwa, naanze kuinama, nifunge kamba zako. Si mwenzako. Si mwenzako, kwani ni wawili tena, si mwili mmoja? Si unafunga mwili wako, what's your problem? Haya mambo mengine, yaani unyenyekevu unasaidia sana mambo yafanye nini? Yanakwenda. Yanakwenda. Unaondoa maneno mengine. Unaondoa maberia, unapita, unapita. Unakuta huko kule mbele kule. What's your problem? Mbona unaongeza masuala mengi mengi? Sasa mimi unaniambia nipige magoti, nifunge kamba za viatu, tangu lini nikawa mtumwa? Wewe sio mtumwa, lakini si baba yako. Wewe ni mwenzako, si wawili tena bali ni. Kwa hiyo muangalie mafundisho ya ndoa, mjifunze vizuri. Sasa ndugu zangu, Yesu anabatizwa kwa sababu hiyo, unyenyekevu. Lakini atakase yale maji. Lakini sisi tunaokwenda kubatizwa tupate utakaso kutokana na yale maji, kwa sababu umungu umeshateremka huko. Sasa hapo tuingie kwenye swala la ubatizo. Yesu alibatizwa kuwa na dhambi, alikuwa anaonyesha tu association, alikuwa anataka kujiunganisha na sisi, kujiunganisha na jamii, kujiunganisha na watu, kwa kuona kwamba ninyi nawapenda sana, Mungu Baba anawapenda sana. Alitaka nije nichukue mwili kwa kupitia Mama Bikira Maria, niwaletee umungu, niwamwagie umungu, nilete umilele huku ili muweze kupata faraja, muweze kupata amani, muweze kupata utulivu. Mimi ninabatizwa ili nionyeshe kwamba tuko pamoja, ingawaje sina dhambi. Lakini sisi ule ubatizo una maana sana kwetu, tunaondoa dhambi, dhambi ya asili na dhambi nyingine zote ambazo tumezitenda. Ubatizo unaondoa nini wa Kristo? Na dhambi nyingine zote. Si anaposema, yani pale anaposema anauliza ni wazazi, mmempa mtoto wenu jina gani? Tumempa mtoto wetu jina Andrea. Baba paroko anasema Andrea nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kisha pale anabatizwa, dhambi ya asili inaondoka na dhambi nyingine zote, na pale anakuwa ni mtoto wa Mungu, na pale ni mtoto wa kanisa. Ubatizo ni sakramenti ya maana sana. Ubatizo ni sakramenti ya maana sana katika wokovu wetu, katika barabara yetu ya kumfuata Yesu. Kabla hatujabatizwa tuko wapagani cha mavumbi, hata ukifanya namna gani. Wewe hujabatizwa, wewe unaitwa tu Antoni. Antoni jina zuri sana. Unaitwa Antoni. Kweli? Antoni. Ni Antoni yupi kwanza? Nimwambie ni Antoni wa Jangwani au ni Antoni? Ni Antoni? Sio Antoni, mimi nasema hivi, ni Antoni yupi ambaye yuko mbinguni? Kuna Antoni wa Jangwani na kuna Antoni wa wapi? Wa Padua. Wewe unasema inatosha sasa baba ni Antoni tu. Kwa Antoni kwa vipi? Eleza mambo yaeleweke. Antoni. Sasa unamuita tu Antoni, lakini hajabatizwa. Unamuita Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Kweli? Baba Wote wakale wali na sisi, yani sikukuu yao wataletwa, yani watajaa huku utashangaa. Lakini wote wana majina mazuri. Maria Goretti, Mtakatifu Antoni wa Padua, Mtakatifu Antoni, pengine tu ni Antoni, ukiuliza unaambiwa wewe usiulize mambo sana, endelea, weka chakula, what's your problem? Yaani usiulize mambo sana. Wengine wanaitwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, wengine wanaitwa Mtakatifu Ambrosi, wengine wanaitwa Ludoviko, lakini kumbe vipagani. Unamuita Ludoviko kweli? Yaani mpagani huyu. Sasa ni kwa nini wabatizwe? Watoto wabatizwe. Ni vizuri watoto wabatizwe. Kama sisi ni Wakatoliki, Wakristo Katoliki, watoto wabatizwe wakiwa na siku ngapi? Siku 8. Siku hizi tunasema ni mwezi mmoja, baba paroko, ili tuweze tupate kile kipindi cha kutoa elimu. Ubatizo maana yake ni nini? Hatubatizi siku 8, maana tumejaona kwamba zamani kulikuwako wazazi walielewa nini maana ya ubatizo na wakapokea kwa utii mkubwa kuwafundisha watoto wao imani. Sasa hivi tunaishi kwenye kipindi ambacho ni kigumu, anabatizwa tu lakini anasukumiwa hapo, hakuna mtu wa kumpa katekesi, hakuna mtu wa kumlea, hakuna mtu wa kumsindikiza katika safari ya kujifunza kanisa Katoliki. Kwa hiyo sisi tunasema ni lazima, ni lazima, hata wakichelewa miezi miwili mitatu sio mbaya, ili ile elimu itolewe. Nani anabatiza? Anastahili yule anayebatizwa? Nani atamlea? Nani atamwakampani? Atakwenda nyuma yake kama baba ubatizo. Baba ubatizo siku hizi, baba ubatizo, baba padi mwe macho sana. Baba ubatizo yuko hapo tu kwa sababu ameombwa, na kwa vile siku ile ya ubatizo kuna chicken hapo, kuna pilau hapo, na anaketi pale mbele, basi ndio wanakimbilia. Wanakimbilia pale mbele kula pilau. Sema baba ubatizo aje huku mbele na mama ubatizo. Lakini baba ubatizo na mama ubatizo hawafuatilii malezi pale. Wakishabatizwa hapo, wakishamwagilia maji tu, mmempa mtoto wenu. Kwanza hata mnapoambiwa na nyinyi wasimamizi wekeni alama ishara ya msalaba kwenye paja la uso mtoto wenu. Hata hajui paja nini, anamweka kwenye miguu. Anaweka ndio hawana habari. Ndio maana ni lazima waje kwenye mafundisho. Kweli hajui anapoambiwa na nyinyi wasimamizi wekeni ishara ya msalaba, anaweka kule kwenye vidole, kwenye miguu. Sasa msimamizi gani huyo? Sasa atatembeaje na yule mtoto sasa katika safari ya malezi ya Kikristo, katekisimu ya Kikristo, katika maisha ya ndoa, yani mpaka amfikishe kwenye ndoa na bado amfuatilie katika maisha ya kuwa sister, katika maisha ya kuwa padi. Hakuna kitu kinachotafutwa pale, ni pilau na chicken. Tuchinjie pilau na chicken. Baba, tunaomba baba ubatizo aje huku mbele kwenye high table. Natoka huko. Yaani lakini pale kanisani hata kumwekea mtoto tu, yani kuweka tu alama kwenye paja la uso, ameweka kwenye kidole, kule kwenye uwale kule anakwenda kuweka tu. Wewe ni baba ubatizo. Na inabakia hivyo hivyo, yaani jinsi mlivyomwona alivyo pale, kwa kweli hana kitu, ndivyo ilivyo hata katika safari ya malezi. Kwa hiyo chagueni mababa wa ubatizo na mama wa ubatizo, watu ambao wamesimama imara katika imani ya Kikristo, katika imani ya Kikatoliki, watu ambao ni walezi, watafuatilia wale waliowabatiza, wahakikishe kwamba wanaishi maisha ya kimungu, wanaishi maadili ya kiutu. Watawafuatilia hata wanapokuwa watu wazima, bado wanakwenda nyuma yao kwa heshima kubwa. Mimi ni baba wa ubatizo, mimi ni mama wa ubatizo. Kwa hiyo nyinyi msikubali tu, na nyinyi mapadi msimamie hilo. Mjue ulimwengu tunaoishi ni wa namna hiyo. Wanatafuta tu pale chicken, wanatafuta pilau, wanatafuta sijui moja baridi moja moto. Siku ile inakuwa ni siku nzuri. Never, usipate utaratibu. Lazima mjue kwamba na nyinyi mnao waruhusu, mnaowapokea, mtajibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Lazima muhakikishe kwamba kweli hawa baba ubatizo na mama ubatizo ni kwanza wameshabatizwa na wao. Unaweza kukutana naye anaitwa Antoni wa Padua, lakini naye hajabatizwa. Kwa sababu hamkwenda kwenye historia mseme baba ubatizo naomba vyeti, naomba vyeti vya ubatizo, na mama ubatizo naomba vyeti. Mngeshangaa kama ni wangapi walikuwa na vyeti vya ubatizo pia. Oh, ni unajua nilipohama kule Mwanza niliviacha huku. Anakudanganya hata Mwanza hajafika, lakini anasema hivyo tu uone kwamba ni mbali.
Yaani nilipokuwa kule Mbeya baba, yaani kwa kweli kuna sanduku ambalo niliacha huko na nikasikia liliibiwa. Mbeya. Sasa na nyinyi mnafuatilia mapadri. Je, huyu msimamizi ana cheti cha ubatizo? Mama ana cheti, yeye amebatizwa? Yeye amepokea kipaimara? Amepokea Ekaristi? Tuko kwenye nyakati mbaya, mfuatilie kila kitu kwa uangalifu mkubwa. Halafu sasa hata kama amebatizwa, je, wao wana yani wako wana ni wakereketwa, ni wapenzi wa imani ndani ya kanisa Katoliki, wanalipenda kanisa Katoliki, wao ni washiriki wa masakramenti na zawadi nyingine zote za kimungu zinazotolewa katika kanisa Katoliki. Kwa hiyo wasiwe baba ubatizo na mama ubatizo tu. Hiyo ni muhimu. Majina ya ubatizo ni ajabu. Hayo majina ni vizuri mapadri mngewaambia tuna misale ya watakatifu. Ile misale ya watakatifu ni wale walioko mbinguni, na tunapoitwa majina ya Mtakatifu Ludoviko tunafahamu kwamba kuna Ludoviko mfalme. Alikuwa ni mfalme wa Ufaransa, akawa mtu mzuri sana, akawa anapenda maskini sana, akawa anafanya kitubio sana, akawa ni mtu wa sala sana. Alipofariki akapewa, akaenda mbinguni. Yaani watakatifu wapo. Sasa mtu anapokuja tu anasema mtoto wangu naomba aitwe Machupa. Sasa Mtakatifu Machupa, Mtakatifu Machupa ameshawahi kuwepo? Mtakatifu Machupa yupo? Unafikiri uongo? Kuna mambo ya ajabu. Kwa hiyo ulete tu maji machupa na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tayari. Yaani ni lazima muwafundishe hata mapadri. Si vibaya, nyinyi viongozi wa kiroho, mchagulie jina. Mwambie huyu mtoto navyomuona tu kanavyoangalia angalia, nampa jina Cecilia, ataitwa Cecilia. Chai nafikia kwa hiyo mbatiza kwa hiyo. Huyu unavyomwangalia kama mtoto, huyu nimempa Ignasi, ataitwa Ignasi wa Yoroi. Huyu nampa Aloysius Gonzaga. Kwa hiyo nambatiza mama, acha maneno mengi. Aloysius nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Unaandika kwenye kitabu, yamekwisha. Wewe ni baba wa kiroho. Unafikiri kwamba wataweza kukuombea uende motoni ukaenda na umefanya jambo jema? Yaani wewe kuliko mtu aitwe kweli Machupa. Kuna mtakatifu Machupa au anaitwa na mimi naitwa naomba aitwe Cheusi. Cheusi kwa nini? Baba, kweli alizaliwa saa 6 usiku, siku kulikuwa kuna giza nene sana. Kwa hiyo cha usiku. Sasa cha usiku na huyo mtoto kila wakati akiwa mtu mzima, yani anakuwa ni giza tu. Yaani unakuta ni giza tu, ni cha usiku. Ni cha usiku. Mwingine anaitwa Taabu. Kwani umeita mtoto Taabu? Taabu, Taabu. Yaani maisha yake yote ni taabu tu. Kwa nini taabu? Msikubali majina ya namna hiyo. Hata akisema Michael Taabu, hapana. Sijui Mary, yani ataitwa Maria cha usiku. Hakuna. Ondoa cha usiku. Andika Maria mchana. Kwani waelewa? Kwani cha usiku? Andika Maria mchana au Maria mwanga. Maria mwanga. Kwa nini? Tutembelee huko kwenye mambo mazuri. Be optimistic. Optimistic, kimbilia kwenye mambo mazuri. Kwani unaenda kwenye mambo mabaya? Cha usiku. Sisi sio watu wa usiku bwana. Sisi ni watu wa mwanga. Kwa hiyo wasaidieni. Kwa hiyo ubatizo ni wa muhimu. Yesu amebatizwa na akapenda sisi wote tubatizwe. Na sasa hivi sisi Wakatoliki kuna shida kubwa kuhusu ubatizo. Makandokando mengi mno ambayo si kwa kadiri ya taratibu. Mengi mno. Ni lazima nyinyi mapadri na nyinyi waamini ambao mko vizuri msimamie pamoja na mapadri wenu, pamoja na kamati tendaji, pamoja na makatekisa. Msikubali mambo ambayo ni ya kimtaani mtaani tu yakaingia katika kanisa. Lazima tufuate utaratibu wa kanisa. Watoto wabatizwe wakiwa na umri wa mwezi mmoja, miwili, mitatu, inatosha. Yaani anapokaa hivyo, kwa nini aishi kama mpagani na wewe ni Mkatoliki? Shida iko wapi? Haya, sasa kuna watoto wengine ambao kuendana na taratibu za kanisa hawabatizwi, maana hakuna mlezi. Ni mapadri, jaribuni kutafuta tu mlezi, atatokea hapo mlezi tu, maana watoto kuishi bila ubatizo wakishafikia miaka 12 ni hatari, na wamezaliwa na Wakatoliki. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba watoto wamebatizwa na wana walezi.
Na majina yao ni majina ya watakatifu waliotutangulia. Hata mnapo hata ya majina Joy. Joy, kuna mtakatifu Joy. Kwenye kitabu cha watakatifu na Joy kuna Comfort, Comfort, Comfort. Kuna Waridi. Kweli kuna wanaoitwa Waridi. Waridi nzuri sana, lakini kuna mtakatifu Waridi. Ili umfuate ile maisha yake kama tunavyofuata maisha ya Mtakatifu Teresa mtoto Yesu, tunavyofuata maisha ya Mtakatifu Yohane Paulo wa pili, tunavyofuata maisha ya Mtakatifu Antoni wa Padua. Je, yuko mbinguni? Kwani mnamuita Joy? Eti yaani nimependa tu Joy, Waridi, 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 naomba uje hapa. Sasa lakini Waridi huyu, yaani Mtakatifu Waridi, na nyinyi mapadri mnaandika tu Waridi. Yaani Waridi yuko kwenye kitabu cha ubatizo, Mtakatifu Waridi. Kuna Mtakatifu Waridi. Ni lazima mtunze mapokeo ya Kanisa Katoliki. Lazima mtunze mapokeo. Tuna misale za watakatifu zinaonyesha watakatifu walioko mbinguni na amepitishwa na kanisa baada ya mchakato mkubwa kabisa. Sasa mimi nauliza tu comfort. Comfort maana yake ni kwa Kiingereza, kwa Kiswahili? Comfort. Faraja. Takatifu Faraja. Faraja yupo. Faraja yupo. Maana sio kusema tu ya, sasa baba askofu labda anachukia cha usiku, anachukia machupa, anachukia giza, basi anachukia taabu. Ngoja sasa nimuite Joy, nimuite Comfort, nimuite. Sasa lakini kuna mtakatifu Comfort. Haya. Na mapadi msimamie, na Wakatoliki nyinyi ambao mnaomba kuja kubatiza, mwashauri pia wazazi wale ambao wanataka watoto wabatizwe tu. Kuna majina ya ajabu yameingia kwa Wakatoliki, lakini yani hayapo katika misali za watakatifu. Sasa ni lazima huyo Waridi mumtunze kweli, aishi vizuri, awe mtakatifu wa kwanza mbinguni, ili na wengine watakaoitwa Waridi wapate mahali pa kuangalia. Kwa vingine vitabu tu mnatengeneza, lazima mtengeneze. Yaani kama anaitwa Joy, hakikisha kweli Joy huyu tunamsaidia awe mtakatifu wa kwanza mbinguni, atakayeitwa mtakatifu nani? Na katika mchakato wa watakatifu atajwe mtakatifu Joy, ili tuweze na wengine huku waweze kufuata njia. Lakini kwa vingine mimi naona kwamba kuna mambo ambayo yanaingia kwenye kanisa na sisi tunapokea tu, sio vizuri. Lazima tutunze mapokeo mazuri ya kanisa Katoliki. Batizeni watoto kwa majina yaliyoko kwenye misali mengi mno, mengi mno mazuri. Kwa hiyo ndugu zangu, ubatizo ni muhimu. Hiyo tumejifunza leo, Yesu amebatizwa na akawa ni kielelezo cha ubatizo. Sisi binadamu wengine lazima tubatizwe, na tunapobatizwa hatupotezi. Sisi tunapata utakaso na pia sasa tunaingizwa katika njia ya Yesu. Hatuwezi kuingizwa katika maisha ya Yesu na utume wa Yesu kabla hatujabatizwa. Hiyo mfahamu. Ubatizo ni sakramenti ya kwanza inayofungua sakramenti nyingine zote. Mmeona wale vijana wamepata upadrisho pale juzi. Kwa mfano, tulipokuwa kwenye mchakato kwamba sasa watajwe, sasa waanze kutangazwa kanisani, wanakuwa mapadri, tungegundua tu kwamba hajabatizwa, yaani sakramenti nyingine zote zingekuliwa. Lazima kwanza abatizwe kipaimara, halafu komunyo, halafu kwa hiyo nyingine zote ambazo alikuwa ameshapata, kama amepokea komunyo, yaani ni batili, hazina mahali pa kuweka mguu. Ubatizo ndiyo sakramenti ya kwanza inayofungua mlango kwetu sisi. Ndio ya kwanza. Kwa sababu gani? Tumeshasema inakangua dhambi, dhambi gani? Dhambi ya mauti na dhambi nyingine zote. Ile dhambi ya Adamu inaondolewa. Inakanguliwa. Sasa kama haijakanguliwa, sasa hizo sakramenti nyingine, Ekaristi hazina mahali pa kukaa zilete faida. Yaani kupakwa wagonjwa hakuna mahali pa kuweka. Kwani lazima kwanza yaani hiyo ifanyike. Inaitwa ni sakramenti ya kwanza inayofungua mlango kwa sakramenti nyingine zote. Wakristo mfahamu, ubatizo ni namba moja. Bila ubatizo hizo sakramenti nyingine zote haziwezi kufanya kazi. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Hata akipata kipaimara mara 20 kama hajabatizwa hakuna chochote. Hata akipokea mara ngapi kama hajabatizwa hakuna chochote.
Hata akipata mpako wa wagonjwa mara ngapi, kama akipata sakramenti ya upadre, hakuna chochote, hakuna pahali pale, kwa sababu hajabatizwa. Sakramenti ya ubatizo inafungua mlango kwa sakramenti nyingine zote. Sakramenti ya kwanza. Mmeelewa Kristo? Ndio. Haya, sawa. Ninyi acheni tu, kishakuwa mkubwa nasema sasa ndio naomba ubatizo. Sasa kumbe hata ubatizo sio kitu. Kwa hiyo tuone kwamba Yesu amebatizwa na tunafurahi sana kwamba ametuonyesha njia ya kubatizwa. Sasa kitu kingine tulichokiona katika sikukuu ya leo, Yesu anabatizwa. Yesu anabatizwa na anapotoka kubatizwa anasali. Nasikia Yesu amesali, amesomea pale. Ametoka kwenye ubatizo alafu akaingia kwenye nini? Kwenye maombi. Kwenye maombi. Sasa alipokuwa anasali, njiwa akatokea kule. Nani huyo? Nani huyo? Roho Mtakatifu akamshukia. Aha, pale mnapaswa kupiga makofi na vigelegele. Yaani amebatizwa, amempokea Roho Mtakatifu. Sala zake zimekubalika, Mungu amempa zawadi nzuri sana. Anasema Roho Mtakatifu ni zawadi ya juu kuliko zawadi nyingine zote za mbingu. Lakini pale ndipo Yesu pia ametambua kwamba mpango wa Mwenyezi Mungu kwake ni nini. Ni pale amegundua kwamba yeye amechaguliwa na Mungu kuwa mkombozi wa wanadamu. Na pale Mungu anamtangaza, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye. Kwenye sehemu nyingine anasema niliyependezwa naye sana. Huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye sana. Sasa ni katika ule ubatizo, akiwa kwenye sala pale kuna maneno lazima mfahamu. Katika sala daima tunapokea mambo mazuri. Hakuna mtu yeyote anayesali kwa imani, kwa ibada na kwa unyenyekevu alafu akakosa chochote. Watu wanaosali ni wapenzi wa Mungu, watamiminiwa neema nyingi sana za kimbingu, watashirikishwa zawadi nyingi sana za kimungu. Kwa hiyo mnaona akiwa katika sala Roho Mtakatifu anashuka juu yake. Na katika maandiko matakatifu Roho Mtakatifu ni zawadi ya pekee, ni zawadi ya kwanza kwa Mungu inayong'aa ambayo anaweza kumpa mwanadamu. Kwa hiyo amempa Yesu Roho Mtakatifu ili aanze kazi. Roho Mtakatifu anatuimarisha, Roho Mtakatifu anatupa ujasiri, Roho Mtakatifu anatuonyesha mpango wa Mungu. Roho Mtakatifu ni mwalimu wa kanisa. Unafahamu Mungu anataka tufanye nini, si ndio? Ametoka pale ameanza kutangaza, yaani akiwa amejaa ujasiri, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kwenda kuwatakasa, amenituma kwenda kuhubiri maskini njema, habari njema, amenituma kwenda kutangaza habari njema kwa maskini, kwa wanyenyekevu, amenituma kwenda kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, amenituma kwenda kuwafungulia walio wanaoteswa warudi makwao na kutangaza mwaka wa Bwana. Ameanza kufumuka pale. Roho Mtakatifu ni roho wa mahubiri, ni mwalimu wa kanisa, ni roho wa kushirikisha watu mpango wa Mungu. Yeye ndiye anayefahamu Mungu anataka nini, ndiye anayetusaidia tuweze kumfahamu Mungu. Roho Mtakatifu ni Yesu amempokea akiwa katika sala, akiwa katika nini? Sala. Wakristo wapendwa, tukidumu katika sala kwa uaminifu, tutapokea zawadi za ajabu, zawadi za pekee kutoka kwa Mungu. Mungu anawapenda sana wapenzi wa sala. Daima atakushirikisha zawadi ya ajabu itakayokupa furaha, kitulizo cha ajabu. Lakini tusali kwa imani, tusali kwa unyenyekevu, tusali pia kwa subira. Tusimpe Mungu masharti kwamba sasa nikimaliza novena hii, kabla hujanijalia zawadi, mimi na wewe tunaachana. Unaachana na Mungu wewe? Huwezi kuachana na Mungu. Mwambie mimi na wewe milele, sitakuacha, mimi na wewe tu. Hata nisipofanikiwa kwenye novena hii, naanza ingine. Hata nisipofanikiwa, naanza na wewe. Mimi nitaenda wapi na wewe? Mimi sina mahali pa kukimbilia. Utaona maajabu. Watu wanaosali ni wapenzi wa Mungu. Watu wanaosali watapokea zawadi za kimbingu kutoka kwa Mungu. Watainuliwa sana, watainuliwa sana kwa namna ambayo haitaeleweka kiulimwengu. Mbona alikuwa na akili? Mbona hakuwa hata hana degree?
Ya kwanza wala ya pili, mambo ya Mungu ni mengine. Mungu atamuinua na atampa fadhila zote zinazohitajika kufanya kile ambacho anataka afanye. Yaani Mungu ni tajiri. Mungu ni kwa hiyo ndugu zangu, tuwe wapenzi wa sala. Yaani katika sala Yesu amepokea Roho Mtakatifu, zawadi ya pekee ya mbingu. Katika sala Mwenyezi Mungu amefurahiwa sana na moyo wake na unyenyekevu wake, akamtangaza, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Katika sala, kama ni watu wa sala, ni watu wanyenyekevu, ni watu wachaji, ni watu ambao sisi hatumwachi Mungu katika mahangaiko, katika mambo mazuri, sisi na Mungu. Mungu atatuacha, atatuinua na atatupa heshima ya ajabu, heshima ambayo kila mtu atashangaa. Sikiliza basi, Yesu anaambiwa huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye sana. Basi tumuombe Bwana Yesu atusaidie. Tubaki na hayo mafundisho ya leo ya siku ya ubatizo wa Bwana. Sijui kama unaweza kuta ule mpangilio. Yaani Yesu amebatizwa, watu imeleta hali ya ajabu huko kwenye ulimwengu wa maumbile. Maumbile yanakataa, yanaruka, lakini ilikuwa ni kwa uzuri. Ametakasa maumbile, ametakasa yale maji, akatakasa ule mto na akatakasa maji yote duniani. Kwa hiyo muone hiyo uzuri wake. Alafu ameleta utakaso, yale maji akaleta utakaso kwa Yesu, maana yeye ni mtakatifu, ni mtakatifu wa Mungu, hana doa yeye. Lakini kwa kuyatakasa yameleta utakaso kwetu, hasa kwa ubatizo. Yameleta faraja kwetu, hasa katika kunywa, katika kuosha mashamba. Tunaona maji yalivyo ya maana, maji yametakaswa yote, mpaka mvua inayonyesha yote, maji yote yametakaswa. Ndio maana maji yanaitwa ni uzima. Ni kweli. Alafu muone hapo sasa kwenye ubatizo. Yesu alitaka kuingia kwenye ubatizo ili afanye iwe nyepesi kwetu, iwe rahisi kwetu kubatizwa. Tusianze kuuliza maswala ya kipumbavu. Kwani nabatizwa? Unabatizwa kwa sababu mkombozi wako amebatizwa. Ingawaje hakuwa na dhambi, amebatizwa. Na wewe ubatizwe. Naona ametuondolea masuala ya kipumbavu. Yaani ubatizo ni kitu kizuri. Sasa tumeingia hapo, watu wabatizwe. Tunapobatizwa tunafanya kuwa watoto wa Mungu na wa kanisa. Tumeingia hapo, tumesisitiza majina mazuri yanayotokana na mapokeo mazuri ya kanisa yafuatwe. Kanisa Katoliki ni kanisa la mapokeo. Tunaendeleza mapokeo mazuri ya kanisa, yatunzwe. Majina yaliyo kwenye vitabu vya watakatifu yatumike. Acheni kutengeneza majina yenu ambayo hata hatuwezi kuyatamka. Msilete mambo yenu. Basi tumuombe Bwana Yesu atusaidie. Na tumesema tukiwa watu wa sala, maana akiwa kwenye sala amepata zawadi ya juu kabisa, na ndivyo ilivyo. Tukiwa kwenye sala, tukiwa ni watu wa sala, Mwenyezi Mungu atatuinua, atatupa zawadi za ajabu tunazotamani, lakini pia atatupa heshima ya ajabu, atatuinua kwa namna ambayo watu hawawezi kuelewa. Yesu ametoka pale akiwa ametangazwa na ulimwengu mzima, ametangazwa na mbingu. Mbinguni wanafahamu huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa sana naye. Tumsifu Yesu Kristo.